Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Makofi jamani. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, kabla sijaongea chochote, nimuombe mshauri wetu wa Gospel Miracle akaribie mahali tulipo. Makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Aliyesimama mkono wangu wa kuume ndo CEO mpya wa Gospel Miracle, na aliyesimama upande wangu wa kushoto ndo kiongozi ambaye waga tunashirikiana naye kwa kila jambo kama Gospel Miracle. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumheshimu, mimi sina neno la kusema kabla yeye hajasema chochote. Karibu kiongozi.
Hii kitu haina nini. Presenti CEO mpya wa kundi hili. Nafikiri tulikuwa na changamoto kubwa ya namna ya uandaaji wa mambo yetu, lakini Mungu mwema, tunaamini kupitia yeye mambo yataenda vizuri.
Malka, awashe hiyo mic, awashe hiyo mic hiyo. Haijawaka hiyo mic yangu.
Nafikiri kupitia yeye vitu itakuwa vizuri.
Hiyo mic yangu haijawaka. Yeah.
Imekaa
Amen. Amen.
iko vizuri.
Amen.
Yes. Nishike yote tatu. Nimebeba mzigo jamani. Sawa, basi tutumie fursa hii kutoa shukrani kwa ajili ya ushirikiano wa Umoja wa Gospel Miracle na Umoja wa Waimbaji Binafsi, tuseme kutoa sapoti zenu kwenye matukio kama haya. Kweli tumepata picha ya kwamba kuna nguvu fulani inayofanya kazi katika mazingira haya tunamoishi. Tuombe kwamba huu umoja uendelee, na usio umoja wa kwenye matukio, lakini huo umoja pia wa kubeba kitu ambacho kinamaanisha kwamba makundi yetu yote yako katika mazingira ya umoja. Mnaweza mkafanya hata kitu ambacho kinakusanya timu ya waimbaji wa gospel wote ndani ya mazingira yetu na kufanya iweze kutoka na kusikika zaidi ya mazingira tunayopatikana. Haya machache niombe yapenye katika vilindi vya mioyo yenu na yaachie maana ya jambo fulani ambalo liko ndani ya moyo wangu ninalotaka kuambukiza kwenu. Asanteni, Bwana wabariki.
Piga makofi kwa sababu ya mshauri wetu wa Gospel Miracle. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, nafikiri kiongozi ameshasema na lengo la sisi kuwa hapa tunalijua sote.
Ni shukuru tu kwa CEO aliyetutangulia akaenda nchini Marekani ambaye ni Sudi Gosbert. Mungu ambariki kwa kazi nzuri aliyeacha anaifanya hapa kambini Nyarugusu kwa Gospel Miracle. Popote alipo Mungu ambariki.
Sawa.
Na tuna imani ya kuwa hata huyu tuliyekuwa naye kwa sasa atafanya mambo makubwa, kwa sababu tunamfahamu na tunaijua kazi yake. Kwa hiyo tunaamini ya kuwa ameziba pengo tulilokuwa nalo. Kwa hiyo niombe kiongozi ambaye amewakilisha wana gospel kambini Nyarugusu aje mahali hapa, lakini pia tumwalike mgeni wetu maalum aje mahali hapa baada tu ya CEO wetu kuongea maneno machache ili muweze kumtakia baraka kwa kazi atakayoenda kuianza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati mnasogea, nimesema mwakilishi wa wana gospel kambini Nyarugusu pamoja na mgeni wetu maalum wasogee mahali hapa.
DJ.
Sawa, nitoe fursa ya kumpa mic CEO wetu mpya aweze kuongea maneno machache mbele ya ukumbi. Na baada ya hapo viongozi hawa watake baraka kwake na kwa Gospel Miracle nzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wengi. Yaani mnavyowaona hapa ndio kitu tuliplani. Hatukuplani kwamba tujae mpaka kule mwisho, no. Mimi naona kama tuko wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaomba kabla ya kuongea chochote niimbe kawimbo kafupi tu, licha kwamba sitomalizia, lakini ni kawimbo fulani ambako waga kananitia faraja moyoni. Nimeamini leo kwamba Mungu anajibu maombi ya walio wake. Tukiomba kwa imani anajibu maombi leo kwa haraka. Ni siku nyingi shetani alitutesa gizani, katuweza. Alitutupia mwili mzima kuuma, akazani tena katuweza. Akatuvunja miguu tukawa viwete, akazani tena katuweza. Akatufumba macho tukawa vipofu, akazani tena katuweza. Tubote haleluya, haleluya, tuimbe kwa furaha kwa wakati unaofaa na usiofaa, ni vyema kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya, mimi nijitambulishe kwa majina, naitwa Mr. Lawrence Almasi ya Nasali Methodista hivi sekta ya 4. Pia na mwalimu wangu hapa, nitasimamisha kidogo ili kwamba aweze kusalimia ukumbi kwa niaba yangu. Mwalimu, nakuomba kidogo simame kabla sijaongea mengi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mwalimu wangu. Kama niko hapa ni kwa sababu ya yeye kunitengeneza zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, mimi nitakuwa na machache ya kuongea, sitakuwa mrefu wa maneno. Ni kwamba niseme kwamba leo ndio siku haswa ambayo niseme kwamba nimeanza ukurasa wangu wa kuweza kusimamia kundi hili la Gospel Miracle kama mwalimu ambaye nimebaki ili kwamba kuweza kusongesha gurudumu hili mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi sitoweza bila kupata maombi yenu, kwa sababu nikisema kwamba nijiendeshe mimi mwenyewe alafu nikaacha maombi nikamwacha Mungu nyuma, nitajikuta naendesha kundi kimwili. Sasa sidhani kama Itaweza kunifikisha popote. Hivi kuna mtu anaamini nitafika popote bila maombi ya Mungu? Kwa hiyo naomba sana ushirikiano wa waimbaji wenzangu, wa wazee na ndugu zangu wote waimbaji ambao wako hapa na ambao hawapo. Niombe sana muweze kuchukua time ya kuweza kuniombea kwa ajili ya kufanikisha ili gurudumu ambalo nimeachiwa. Ni mzigo mkubwa, lakini ni mdogo ikiwa nitapata maombi, na ni mdogo ikiwa Mungu ataweka mkono kwa ajili ya kila jambo ambalo nitakwenda kulifanya. Hivyo basi niombe ushirikiano, niombe mawazo, mwenye idea ya kuja kunishauri aje. Mimi ni binadamu, siwezi kufanya kila kitu kwa akili yangu timamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nadhani kwamba kwa machache hayo mimi niweze kuishia hapo, na mengine ataweza kuongea mwenyekiti wangu kwa sababu yeye ndio mwenye tukio haswa. Mimi ni mtambulishwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani. Sherehe oye.
Oh.
Watu wameboeka.
Sogea Mheshimiwa mtumishi wa Mungu, karibu. Hii tumkabidhi mtumishi, wao utawakilisha ya maombi kupitia microphone.
Sawa, tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako jioni ya leo kwa ajili ya hafla hii ya mtumishi wako ambaye ameenda kuwekwa wakfu mikononi mwako. Muonekanie katika kazi ambayo amekwenda kupewa, ni kazi ya uongozi ambayo anaenda kuongoza binadamu ambao wana damu na maji. Yesu, mjaze nguvu, mpe ujasiri, mpe uongozi ambao utakwenda kuongozwa na wewe mwenyewe isipokuwa wa mwanadamu. Onekana katika huduma hii, ni huduma ya kazi yako ambayo inakwenda kutangaza injili ulimwenguni pote. Katika haya machache tunakwenda kuyaomba, barikiwe na wewe kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, kwa heshima na taazima niombe kuwarudisha viongozi wangu mkaketi.
Piga makofi kwa sababu ya
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.